Unadhani huyo mwanamume atakapokuacha huko utarudi wapi?
Ni kweli, lakini
Akikuacha huyo mwanamume utarudi wapi mjomba?
sawa mjomba.
Angalia haya maisha mjomba, tafadhali nakuomba unielewe na urudi shule, uachane na huyo bwana, kwa sababu sisi ndo tumetegemea wewe. Babako amekata viwanja karibu vyote.
So ni kama alikuwa anapenda kile kitu chenye nafanyiwa, lakini mi sikuwa nasikia raha nayo. Naeza keti, sasa akianza kuongea vile ama nikinyimwa chakula, naketi naanza kulia. Sasa still bado anaenda, akirudi ni hiyo usiku anampiga mama, mpaka ikafika time sasa nikawa akimpiga mama mi pia nagomba. Naanza kumwambia sasa baba kile unafanya si vizuri, juu sasa wewe utaenda kulewa huko, ukikuja unapiga mama yangu, ukalewe huko, ukikuja unapiga mama yangu. Mi sisikii raha na vile unafanya, mi pia napigwa bado.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. Today guys, tuko place flani. I chose to invite this young lady to a place here so that I can talk to her, conversation tu yangu mimi na yeye, so that we really get to understand before we take any step, before we do anything else, at least to understand root reason ya situation ya huyu msichana venye ako mdogo hivi. So in case you are new to this channel, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. Aisha, mambo?
Poa sana.
Naendelea aje mami?
Mi niko poa.
Maisha yanakupeleka aje tangu uanze maisha ya kukaa kivyako na bwanako?
Mi niko poa kabisa.
Unakula vizuri, unalala vizuri ama kuna tatizo labda?
Hakuna tatizo, mi niko sawa.
Sasa Aisha, kuna vitu mingi ambayo ulikuwa unasema, oh, baba hafanyi hivi, baba hafanyi hivi. Nataka uniambie kwanza sababu ya baba kutengana na mama ilikuwa ni gani?
Sababu ya baba kutengana na mama ilikuwa baba analewa, anarudi nyumbani usiku, hajapeana pesa ya chakula, anampiga mama. Mama analia, anatoka nje anamtoa nje usiku apike, still bado hakuna unga. Sasa unashangaa tena wanaanza kupigana, mama atapika nini sasa na hakuna unga. Pia naketi na mama hapo tukilia, baba anatoka tena hiyo usiku anaenda. Nasikia akirudi ni asubuhi, anakuja tena anampiga mama. Ilifika time mpaka ako red huku kwa sura, hawezi toka kwa nyumba. Saa ni ile nilikuwa tayari na bwanangu, tulikuwa tuna date but ilikuwa sijaenda kwao. But hata kufanya vitu zingine pia ilikuwa hanifanyii ile sana, ilikuwa simuitishi. Sasa inafika time baba kama hayuko naenda namwambia basi kuna kitu fulani naomba unisaidie. Ananiletea unga na mboga, makaa na pesa ya maji na ya sabuni. Namfulia mama, nampikia, nampea chakula anakula. Akiniuliza umepata wapi naambia usijali mama, ni maisha tu. Hivyo ndo inatupeleka sasa tutafanyaje. Iwe kama kiko kula, kama hakuna tutalala. Baba still bado anaenda, akirudi ni hiyo usiku anampiga mama, mpaka ikafika time sasa nikawa akimpiga mama mi pia nagomba. Naanza kumwambia sasa baba kile unafanya si vizuri, juu sasa wewe utaenda kulewa huko, ukikuja unapiga mama yangu, ukalewe huko, ukikuja unapiga mama yangu. Mi sisikii raha na vile unafanya, mi pia napigwa bado. Nasikia. Nikienda shule naenda kushinda na njaa, mamangu ako kwa nyumba. Nikirudi mamangu ametafuta mzungi, amechemsha mzungi pekee bila sima.
Mzungi ni nini?
Mzungi ni mboga zingine zinaitwa mzungi. Ni mboga. Anabandika, nikifika tu tunapata tu ni hiyo mboga peke yake. Nakula, narudi shule, but baba hakuna kitu chenye alikuwa anatusaidia. Akipata pesa huko huko, anakaa tu huko huko, arudi kwa nyumba.
Okay, huyu ni mama mwenye ako saizi na mamako oh, nasema nasikia waliachana akiwa mdogo. Sasa na huyu mama wa sasa, wakati alikuwa anapigwa hivyo, ye pia alikuwa anamalizia hizo hasira kwako ama baada ya hapo mama alikuwa anakutreat aje wewe?
Mamangu wa mama huu mama wa sasa.
Huyu mama sasa wa saizi.
Huu mama wa sasa by the way, ilikuwa mamangu akipigwa na msichana hapo. So ilikuwa hatujui kama yeye ndo anaendelea na mzee. Inapita hapa na tucheka, mtapigwa sana. Hiyo ni mwanzo ama hiyo ni nusu, bado full inakuja. Mtapigwa mpaka mshangae.
So, na hii baba juzi alikuwa anasema amekata viwanja, ameuza.
Pamoja na mjomba wako pia alikuwa anakiri kuwa hizi viwanja zenye wameuza walikuwa wanalipa shule, lakini wewe ulikuwa unapinga, unasema haujalipiwa shule na kuna vitu vinahitajika pia hujapewa. Kuna ukweli gani hapo katikati?
Wanalipa shule saa ngapi? Saa ngapi wanalipa shule? Hawana time ya kulipa shule. Mjomba ako Mombasa, babangu ako huku. Pesa akipata anaenda Makueni. Hafikiri kitu yoyote. Analipa shule basi akose kunipea pocket money. Ama analipa shule tu hivyo nifuate kusoma. Ama bila hata kitabu. Huko shule akilipa nilikuwa nitaandika na nini? Analipa, kama analipa halipi, basi kama analipa tuendeni mpaka shule tukaagize hizo risiti na hizo zenye yeye ako nazo juu shule ukilipa mpaka upewe risiti. Hizo zenye ako nazo atoe na hizo zenye ziko shule pia zitolewe tuzione. Ndio tujue kama alikuwa analipa, but baba hakuwa analipa shule, nateseka hivyo hivyo shule.
Siwezi kukatokea mfadhili aseme uende shule, akupe pesa ya matumizi, upewe nyumba nzuri ya kukaa, yaani ajenge babako nyumba, mtengenezee mazingira ya kusoma. Utachagua gani kati ya kwenda kwa mmeo ama uende shule?
Mi mahali niko sawa tu. Kama ni shule, acha tu ikae pale nimefikia. Nafikiri nishawahi waambia tayari, hakuna vile kama kwa mfano nimebahatika na mtoto, hakuna vile mtoto anaweza kuja na kitabu nishindwe kumsaidia. But kama ni shule tena.
Kwa hivyo ni shule ndio una
Juu hata mzee pia bado sili hata sahii kutoke mtu. Atakaa na bado atafikiria tena kulewa, auze nyumba. Stress zingine zianzie hapo tena. Auze nyumba, pesa zikituma zinatuma tu direct shule, shopping ikiletwa pia bado still anauza shopping ya chakula. Wacha tu ikae, kama ni shule, wacha tu ikae.
na wewe mwenyewe na bwanako mmepanga nini labda yenye wewe mwenyewe unaona hizi mipango zikienda sawa, tutakuwa sawa kama wanandoa, ndoa yetu ni changa ndio, lakini mipango fulani ikienda sawa tutakuwa sawa.
Sisi tuko poa kusema kweli, lakini yeye ako na mipango ya kuwa alete kama ni mahari kwa nyumbani kwetu. But nilimwambia kama ni hiyo mahari, aite mama na baba awaketishe mwanzo, waongee kiutu uzima, waelewane hao wawili mwanzo, ndo kama ni kutoa hiyo mahari nimruhusu atoe. Juu alisema atatoa mahari.
Na huyu mama wa kambo, mama ambaye umekuwa naye, ulikuwa unamkashifu kwa kutokunini, kutokusaidia, na pia ulikuwa unabaguliwa, wao wanakula sima na kuku ama marondo, we sometimes unakula sima na maembe. Kuna ukweli mgani hapo?
Yeah, kusema kweli, huyu mama mwenye sahii yuko hakuwa ananipenda hata kidogo. Babangu akitoka akikuja na pesa, sima nitaambiwa nipike, halafu niambiwe mngoje babako analeta mboga. Babangu akishaleta mboga, nanyimwa mboga. Na babangu akiwa bado nikimwambia babangu ananiambia usinisumbue, hayo ni mambo ya jikoni, mimi siwezi ingilia vitu za jikoni. So ni kama alikuwa anapenda kila kitu chenye nafanyiwa, lakini mimi sikuwa nasikia raha nayo. Naeza keti, sasa akianza kuongea vile ama nikinyimwa chakula, naketi naanza kulia sasa vitu zingine sasa nakuta tu nikilia yani nakuta tu machozi yakitoka. So hata huwa nikiongelea tu hiyo story nasikia tu bado nilie juu bado nakumbuka. Si mbali pale nimetoka, bado nakumbuka hizo vitu zikitokea.
Na ni mara ngapi yani tangu ufikishe miaka 14, ni mara ngapi labda baba amekusaidia na acha niseme personal effects, yani zile vitu matumizi ya kibinafsi, au tuseme pesa za matumizi ya kibinafsi. We mwenyewe umekuwa ukijisaidia aje yani kwa ile matumizi ya kibinafsi?
Kusema ukweli, katika hizo matumizi hakuwa ananipea hata shilingi. Naeza mwambia baba nisaidie na pesa fulani. Hata kama naenda kununua pads, but siwezi ambia mzee naenda kununua pads. So nitaambia tu nisaidie na hela fulani, kuna kitu nataka kufanya. Sipeani pesa zangu kijinga kijinga mimi. Mi nitoe pesa nikupatie wewe. Mi niko na pesa ya kuharibu lakini sina pesa ya kuharibu kwa watoto. Niko na pesa ya kuharibu na wanawake wangu.
Mangweni. Sina pesa ya kuharibu na wewe. So mimi sina pesa, katafute babako akupatie pesa.
Na saizi hali ya mama mahali yako nasikia anauza kwa Mangwe, hali yake binafsi wewe mwenyewe unapanga kuibadilisha ama yuko sawa aliko na
Kusema ukweli mimi mama anafikiria kumtoa mahali yuko. Nimjengee nyumba hata kama ni mahali kando kabisa. Nimjengee hata kama ni ya mchanga, lakini si pia ni kwake, halipi rent. Nimjengee na nimfungulie kibanda cha tomato na kuwa napika viazi akiuza za watoto wa shule.
Na leo tumekuja, bwanako amesema ameenda kanisani. Ni mtu analewa ama amesema tu ameenda kanisani ili kututoroka sisi?
Halewi, hakuna kitu. Yaani yeye kila Sunday anatoka anaenda kanisani. Lakini sasa kuna venye pia mimi huwa sipendi niende kanisani juu mimi ni Muislamu. Nimefugwa katika dini ya Kiislamu. Hata jina naitwa Aisha Hussein. Mimi ni Muislamu. Na ananiambia tu atabadilika tu pole pole, awe haendi kanisani na tunaenda sote msikitini. So yeye anaenda church but mimi naenda mosque. Lakini hivi karibuni tutaanza kwenda sote mosque.
Aisha, kuna mtu ambaye alinipigia simu akanambia ye yuko radhi kukulipia shule, alimradi tu wachane na bwanako, ye akulipia shule mpaka umalize, na ukishamaliza atakutoa mwenyewe akupe kazi, kwa sababu ameangalia story yako na amefeel yani uchungu ya msichana ambaye ametelekezwa na wazazi wake. Sasa sijui we mwenyewe unaweza sema tu mbele ya kamera kama we mtu abaki huko na ufadhili wake, ubaki na bwanako ama
Mimi kusema kweli nimesema kama ni shule acha ikae. Mimi natulia, hatuna bwanangu, maisha yasonge.
Aisha hutawahi kujutia chochote kama saizi, sababu huwezi jua labda bwanako pia ana mtu mwingine.
Sawa, ni kweli wanaume ni wale wale. Siwezi jua nje maybe kama sasa ameniambia ameenda church, siwezi jua ni nani ako naye huko. Lakini kuna venye pia mimi mwenyewe na feel poa nikikuwa na yeye. Sasa sioni kama ni kurudi shule, acha tu ikae.
Mjomba alikuwa anasema atakuja kuongea na bwanako ili uende college ya kujifunza yani hizi kazi za mikono peke yako, ule ufundi, na ukitoka huko huo ukienda kwa bwanako. Sijui kama mmeongea na mjomba tangu hiyo siku.
Sijaongea naye, lakini kuhusu hilo kama ni college niko tayari hata sahii. Mtu yoyote, acha na mjomba, mtu yoyote yule niko tayari. Juu sahii mjomba yuko Mombasa, siwezi jua kile nafikiria. Sawa. So mimi niko tayari kwa mtu yoyote, kama ni college niko tayari kusomea college.
So guys, huyo ni Aisha. We've been tutaka tu kujua yani what's her feeling, but kutokana na vile tunasikia she's more obsessed with the husband na akili yake yote saizi iko kwa bwanake, so we can't do anything. Kenye tutasema tu labda tumtakie kila laheri kwa ndoa yake changa, na yeah, chochote kifanyika sitakuwa hapo ili kusaidia ama kimawazo na kivyovyote ambavyo tunaweza. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always do it the savage, you do it professionally in the